Panya waliokuwa wengi wanaingia nyumbani kwako, unaona wanaingia ndani, wanaingia ndani, wanaingia ndani tu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata ugeni au watakujia wanawake wasiokuwa na kheri kwako, wambea, waharibifu wa ndoa na kadhalika. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema faratu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umepata ngozi ya panya, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa mwanamke muovu. Utapata mali nyingi kutoka kwa mwanamke muovu. Mathalan, wapo wanamume kama hao, labda sijui mahawara tuseme yani, umekuwa ni uhawara uhawara uhawara, lakini yule mwanamke hawara yako ana pesa, wewe mwanamume uko chopi, manake yule mama atakuja kukuinua maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto hii, maana yake wewe utakuja kupata mali kutoka kwa mwanamke muovu, ndiyo maana yake. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kuishia nukta hii ya 13 ya ndoto ya kuota panya usingizini, lakini nipende kuambieni ya kwamba ndoto yako ni maisha yako, ndoto yangu ni maisha yangu. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Ndoto hizi ndugu zanguni zina maana kubwa sana katika maisha yetu. Moja ya njia ya Mwenyezi Mungu ya kuongea na waja ni ndoto. Unapoifuatilizia vizuri ndoto yako, kama ni ya kheri, basi ifuatilizie na ujue maana yake. Kama maana yake na fasiri yake itakuja kwamba hiyo ni kheri, bishara njema unaobashiriwa, maana yake sasa pia hapo inatakiwa umuombe Allah tabaraka wa taala afanye lile tukio liweze kutokea, kwa sababu ndoto zote zinazokuja na mambo mazuri, basi tambua na shetani naye yuko nyuma kuja haraka sana kuja kuharibu. Lengo ni kwamba wewe uharibikiwe, na ukishaharibikiwa yale mazuri yasiweze kukupata, si tu hayatokupata yale mazuri, bali na mitihani kadha wa kadha inaweza kutokea tu kwa sababu ulipata ndoto njema. Lakini pia kumbuka ya kwamba ndoto zinakuja kukuhofisha na mabalaa, matatizo mazito yanaweza kuja kutokelezea. Sasa hii yenyewe inakuja hivyo hivyo, haina side B kwamba kuna shetani tena nyuma. Yenyewe ikija inakuja hivyo hivyo zima zima. Hapa inatakiwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu aondoshe tatizo hili lisiweze kukuja kukupata. Lakini wengi tumekuwa tunapata mabalaa haya, wakati mwingine tayari tulishaelezwa katika ndoto zetu. Ikhwani, ndio maana nasema ndoto yako ni maisha yako, ndoto yangu ni maisha yangu. Tuzitunze ndoto zetu na tujue nini suluhisho. Ikhwani, nikuage kwa mara nyingine tena, tutakuja kukutana.